Tu Habibi, bwana, hilo unalofanya ni munkar na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi. Hebu achana na hili mambo ulevi ulevi, hebu acha hili jambo fulani. Wewe ushawahi, si kazi ya mashehe hii, ni kazi ya kila muumini ya kukatazana mema, kuamrishana, kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Hii ni kazi ya kila muumini. Popote utakapomuona muumini mwenzako ameingia katika maasi, ni wajibu wako umwambie hili ni dhambi na Mwenyezi Mungu ametukataza, ila tu umwambie kwa njia nzuri, simshautie mbele za watu, simwambie barabarani, mchukue kando, umwambie kwa maneno yaliyokuwa mazuri yenye hikma matamu. Tena kuacha na kutoacha, kuongoka na kutoongoka, hilo si juu yako. Wama alaina illa albalagh. Sisi kazi yetu ni kufikisha tu ule ujumbe, kazi yetu ni kufikisha tu ule ujumbe basi. Tena yeye afuate sifuate, hayakuhusu hayo. Nakumbuka kipindi miaka miwili nyuma hapa, kuna Muislamu mmoja akipewa sana, akiendewa sana nyumbani kubishiwa, vipi sheikh, mbona tuko msikitini? Tumekuja kukumbusha angalau na wewe uwe waswali, angalau na wewe upatikane msikitini, wewe ni Muislamu. Basi hili jambo likaendelea kwa muda mpaka yule bwana wa kupewa hii nasaha akakasirika, akaregesha majibu mabaya, na yule anampatia nasaha naye akaregesha majibu mabaya, kwa sababu kila wakienda kumpa nasaha yule bwana akamwambia mimi siko vizuri. Sasa huyu mwenye kumpa nasaha ni hapa Kitengela leo, hapa hapa msikiti Nuhu, na bwana uko hapa hapa. Katika kumpa nasaha kumwambia mimi siko vizuri, akamwambia wewe kwani mwanamke kila siku tukija wewe hauko vizuri? Sio mwanamke ndio kuna siku zingine haswali. Sasa wewe unampata dawa kisha umwambia kwani wewe ni mwanamke mpaka kwa kila siku hauko vizuri? Ushafeli katika dawa yako. Hujatumia hikma, umetumia hamasa, umetumia jeuri, umetumia kibri, na kwa neno hilo moja laweza kukupeleka wewe motoni kwa sababu tayari umetakabar. Umejigamba. Leo ulimwengu ulipofika ni kila mtu aliposhika ndio uko kwenye haki na mwingine hako kwenye haki. Msikiti wetu hapa sisi tuko firqa tatu hapa. Katika msikiti tuko firqa tatu hivi tulipo. Kuna firqa ya kusoma maulidi, kuna firqa ya kupinga maulidi, kuna firqa haisomi maulidi wala haipingi maulidi. Vikundi vitatu tuko hapa. Lakini kila mtu atakaonekana yeye ndio uko kwenye haki na mwenzake uko kwenye batili. Na hilo ndio shida kubwa. Na wakati sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakati sote ni swala tano. Hakuna katika sisi haya makundi matatu tumetaja ambaye haswali swala tano. Hakuna. Hakuna katika hii sampuli ya watu watatu na wataja ambaye hasemi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo hii mengine ni mambo ya akili ya mtu, fikra ya mtu, elimu ya mtu. Kwa hivyo hapingwi katika maoni yake, hapingwi katika elimu yake. Lakini kibaya zaidi, ataka wewe umuunge, yeye hataki kukuunga. Kina ataka wewe umuunge kwa jambo ambalo kwamba kwa mtume halikupatikana. Kisha yeye anasimama na kwamba wewe lako kwa mtume hakuna hili, hakuungi sana, lakini wewe unataka muunge. Ama maneno tutaweka wazi, nataka wazi maneno, hakuna mambo kutaja kimafumbo, nitataja wazi wazi ndio tuelewe. Mfano, kuna watu ambao kwamba wao ni ahlu tabligh, hapa msikitini tuko nao. Wao watu kutoka siku 3, kutoka siku 40, kutoka miezi 4. Utapata yeye ataka mimi na watu kama mimi tuwaunge wao, lakini wao hawataki kutuunga sisi. Kwa nini? Sisi tuko katika bid'a, yeye uko katika haki. Hakuna hadithi hata moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka aenda kulala msikitini siku 3, hakuna hiyo. Na mtu akiniletea kwanza leo nitatoka na mimi siku 3. Lakini sisi tuwaheshimu kwamba innahu la khair, jambo la khairi wenzetu walifanya, tutakubaliana nalo. Mbona ikifika na upande wenu hamuoni tunalofanya sisi ni khairi? Umeona? Hakuna, bali hadithi imekataza haswa, la yashudu rihala illa fi thalathati masajid. Hakuna kufunga safari kwenda kufanya ibada Katika msikiti wowote isipokuwa misikiti mitatu. Mtume asema wewe ukitia nia nitakwenda kufanya ibada kwenye msikiti mwingine, misikiti mitatu peke yake. Ukienda msikiti mwingine umeenda kinyume na hadithi ya Mtume. Msikiti wa Maka, Madina na Masjid al-Aqsa. Hii ndio Mtume swalla sallam amekubali wewe utoke hapa uende Maka ukafanya ibada. Wewe utoke hapa uende Madina Masjid an-Nabawi ukafanya itikafu. Wewe utoke hapa uende Masjid al-Aqsa ukafanya itikafu. Hiyo imekubalika. Kutoka hapa kwenda Kajiado kulala siku tatu hakuna hadithi. Lakini bwana tuwapingi sisi na tukubaliana na nyinyi na tuwapa nafasi mtoe da'wa. Iwapo mimi sasa na mimi nasoma maulidi, mbona wewe huji? Kwamba mimi yani ni mushrik, mimi ni kafir, wewe uko kwenye sahihi. Haituendi hivyo Waislamu. Unalolifanya wewe halina dalili, lakini wewe unajua una dalili nalo. Nalolifanya mimi nalo dalili, hata kama wewe una mimi sina dalili nalo. Kwa hivyo kila Muislamu anaofanya jambo lake ana dalili zake, na ikiwa ana dalili muheshimu kwa dalili zake. Masahaba wenyewe wakikhtalifiana katika masala mengi sana. Qur'ani ile ile, sahaba huyo amefahamu hivi na sahaba huyo akafahamu hivi. Likienda kwa Mtume, Mtume nyote wawili mko sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa mtu hata siku moja kumwambia nenda ukabishie Muislamu fulani hajakuja msikitini. Mtume atauliza, fulani bwana Simoni ni mgonjwa. Siku pili bwana Simoni ni mgonjwa. Ataenda kusalimiwa yule jamaa kwa sababu ni mgonjwa, si kwa sababu haswali. Hakuna kubisha mlango kwenda kumpa Muislamu nasaha hajaswali, hili alikufanyika kwa Mtume, lakini hatulipingi, tusema ni jambo la khairi, lakini kwa Mtume alikupatikana. Hakuna hadithi hata moja Mtume alienda kulala msikitini siku 40. Hakuna hadithi hata moja, lakini tusema jambo la